Basi sawa, Dr. Jose, vipi mzee? Mbona kama uko kimya yani? Unawaza nini mzee? Au unawaza game ya kesho? Ya Morocco sio eh? Kabisa. Hapa gengeni bwana tuko na ndugu zetu, jamaa, marafiki ambao tunakumbuka mwaka jana ilifanyika Chanuo, si ndio? Yes, na ilifaana sana. Lakini wao pia walikuwa ni moja kati ya washiriki wa Chanuo, na mimi pia niliona nguvu yao ya ushiriki na vitu kama hivyo, si ndio eh? Yes, hapa tuko na madam kutokea Kizumbi Food, na hapa pia tuko na Lulekia, si ndio? Ehe. Hapa pia gengeni tuko na baadaye tutakuwa na wanetu wengine, si ndio? Yes, watajoin na sisi na itakuwa ni unyama kabisa. Lakini kwa sababu hapa gengeni tushapata wanetu ambao si vibaya. Karibuni sana.
Asante.
Karibu sana madam.
Asante, asante.
Kuna chips hapo. Chips kavu au yai?
Nashukuru, mfungo kidogo.
Kweli. Unaweza ikaandaliwa lakini sasa hivi ikawekwa eti. Madam, karibu, kuna chips hapo.
Asante. Tuko kwenye Kwaresima.
Okay. Sawa, lakini kwa sababu time bado unaweza tukaandaa futuru yetu ya jioni. Kuna viazi vitamu pale, kuna nyanya, kuna mchicha fresh kabisa.
Chochote tunashukuru. Chochote kitakachoandaliwa tunashukuru.
Si ndio eh? Karibuni sana. Pengine mnaweza mkatuambia kwa namna ambavyo Chanuo ya mwaka jana imewasaidia ninyi kwenye michongo yenu hapa Kizumbi Foods, lakini pia Lulekia. Tuanze na Kizumbi Foods.
Asante sana. Kwanza nijitambulishe.
Yes.
Naitwa Tekla Mongela, nimetoka Kizumbi Food Trading Company, iko maeneo ya Kitangili, Shinyanga mjini. Sisi tunahusika na kutengeneza unga wa ugali, sembe na dona. Karibuni sana. Kupitia Chanuo ya mwaka jana, kwa kweli tulipata mambo mengi. Kwanza tulijifunza vitu vingi. Manake fursa kama hizi na makongamano kama haya yalofanyika mwaka jana ni mazuri sana kwa sababu yanakutia ujasiri, pia yanakutia nguvu wewe mjasiriamali, wewe kama mwanamke, usibweteke wala usilale, ujue kwamba unaweza kujisimamia mwenyewe kupitia fursa kama hizi. Ukiona wenzako wamesimama wanafanya, kwa unaweza kujifunza vitu vingi kupitia hivi.
Okay. Safi kabisa. Karibu tena Madam Lulekia. Vipi Chanuo ya mwaka jana kwako ilikufaa vipi?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli mimi binafsi Chanuo ya mwaka jana imeniongezea kitu katika biashara yangu, kwa sababu nilipata fursa ya kuja hapa studio, niliojiwa, na baada ya hapo nilipokea simu kutoka sehemu mbalimbali nje ya mkoa wa Shinyanga hadi Mwanza, walikuwa wananipigia simu wanaulizia huduma zangu ninazofanya. Kwa hiyo mimi mwenyewe imeniongezea network, imeniongezea wateja. Niweze kuishukuru Jambo FM kwa kuweza kunipa hiyo nafasi ya kunipa mileage zaidi. Lakini pia kwenye ile kongamano la Chanua niliweza pia kukutana na wadau mbalimbali na tukaweza kubadilishana uzoefu. Kwa hiyo iliweza kunitanua pia iliweza kunitanua zaidi. Hilo ndo ambalo naweza kuona kwamba ni kitu ambacho niweza kufaidi. Yes.
Okay, sawa. So kwenye Chanuo, tukianzia kwenye Chanuo, yale maonyesho ambayo yalifanyika ya biashara tofauti tofauti, kwa namna ambavyo ulikutana na wanawake wengine, lakini pia matangazo ya biashara ya Kizumbi, unga wenyewe na vitu vingine kama hivyo, unadhani ulimsukuma mwanamke mwingine kufanya kile ambacho Kizumbi wanakifanya, au uliwavutia wanawake wengine kufanya kile ambacho Kizumbi wanakifanya?
Asante sana mtangazaji. Kweli kupitia Chanuo mwaka jana nilivutia wanawake wengi sana, kwa sababu baada ya kuona vile wakaniuliza kwamba ulijuaje? Nikasema ni matangazo tulisikia, pia tulialikwa kwa ajili ya tamasha lile. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea na ni vizuri zaidi tukishiriki kwa pamoja, tunajifunza vitu vingi sana.
Kwa hiyo kupitia Chanuo mwaka jana tumekuza biashara zetu, kwa sababu mimi sio mgeni sana kwenye mambo ya matamasha, mara nyingi nashiriki Nane Nane. Ndio. Kwa hiyo hata ile mwaka jana tulivyoshiriki pale kwenye maonyesho yale ya Jambo, kwa kweli ilikuwa nzuri sana, na watu wengi walinipigia simu, wengi waliniuliza vipi unga uko wapi, uko sehemu gani, na pale pale niliuza unga pale pale. Kwa hiyo vitu kama hivi vinasaidia watu kufahamu biashara yako iko wapi, unafanya nini na unashughulika na nini, wanaweza kupata kwa urahisi bidhaa watakaohitaji.
Naona hapa pamechangamka gengeni, sababu pilika pilika za hapa na pale nini, wanawake wako gengeni, wengine wako kwenye chipsi, mambo ni mazuri kabisa, yanavutia. Taratibu sasa. Turudi sasa kwa Lulekia. Kwa namna ambavyo umeitazama kampeni ya Chanuo since tumeizindua, ulikuwepo kama mdau, kama mtu ambaye ni familia ya Jambo, unadhani Chanuo kama Chanuo tayari imewatoa wanawake, imemstua mwanamke yoyote kufanya jambo fulani kubwa kuwavutia na wengine?
Kwa kweli hilo liko wazi. Hilo liko wazi kwa sababu kama tulivyoweza kuona watu ambao waliweza pia kujitokeza. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba Chanuo ni kitu kizuri na isiwe kwamba ifanyike mara moja tu, iwe ni mwendelezo. Iwe ni mwendelezo, ikiwezekana kila mwaka Jambo FM iweze kuorganize kitu kama hicho ili wakina wanawake wengi waweze kuibuka na kupata fursa na kupata moyo na kupata elimu namna gani ya kujikomboa kiuchumi. Yes.
Kipi kiongezwe au unaona kitu gani kimepungua so kiongezwe kwenye mwaka huu?
Labda ni matangazo labda ya barabarani, labda isiwe redioni tu, na matangazo pia ya barabarani yawepo mengi ya kutosha, ili hata ikiwezekana gari la matangazo lipite lizunguke, ili watu waweze kupata ujumbe zaidi.
Kwa sababu hata mwaka jana pale tuliposhiriki wengi walisema umefahamu vipi? Kwa hiyo matangazo ni mazuri zaidi. Kitangaza kwenye redio tu sio rahisi mtu kusikia wala kufahamu. Kwa hiyo mpite mabarabarani, matangaze kama tunavyotangazaga promotion zingine. Tutangaze ili watu waje kwa wingi. Wengi walitamani ile siku na tulihudhuria wachache kidogo, lakini baadaye wakauliza, mbona sisi hatufahamu? Wewe umejuaje? Nikasema ni matangazo. Kwa hiyo tujitahidi kutangaza, kupita natangaza mtaa kwa mtaa. Hata mwaka jana tulitoa hilo wazo, tukasema kwamba maoni yetu tunaomba yatangazwe matangazo mtaa kwa mtaa. Asante.
Last time ilikuwa ni kama ilikuwa ni iftari of course, lakini katika iftari hiyo hiyo tukapitisha na Chanuo, vitu kwenda vizuri kabisa. Do you think sasa hivi inaweza ikabamba zaidi?
Nadhani sasa hivi itabamba zaidi kwa sababu mwaka jana watu walitamani ila wakakosa ile nafasi. Yale matangazo hawakuyapata. Kwa hiyo mwaka huu kama tutatangaza mapema, kama mtatangaza mapema Jambo FM, kwa hiyo watu watashiriki kwa wingi na itabamba zaidi kwa mwaka huu.
Mimi nimeletewa kiepe jamani, kumradhi kwa wale ambao ya msijisikie vibaya wala msitamani. Kuna namna unaweza kushangaa mtu, sasa nifungue. Ukishatamani inabidi ule, si ndio eh? Yes, naomba na soda basi jamani. Soda yoyote tu ya Jambo, mimi nakunywaga yoyote. Hapana, si nimelipia jamani. I give these guys money. Nimewapa, si ndio? Yes. Oh, thank you very much. Asanteni jamani.
Na wageni ambao wameshatupa feedback ya kile ambacho kilifanyika mwaka jana, si ndio?
Yes.
Ana ulikuwa unazungumza nao hapa, lakini muda si mrefu tutakuwa hapa na wageni wengine ambao wanatoka hapa hapa na tunaenda kulizungumza moja kati ya jambo kubwa sana ambapo wewe saizi unatakiwa ukae hapo ujue kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kitaenda kutangazwa hapa very soon. Kwa hiyo wewe ni kuambia tu wenzako bwana, kuna jambo kubwa sana gengeni ambapo wamekaa timu Ugali Pro Max, na tuko hapa kwa dakika zote hizi ambazo Tuko nazo hapa, si ndio bwana Emerson? Bado unaendelea kula?
Ya, ni kweli. Mimi nakula. Jamani, naombeni tomato basi.
Yaani wewe kila kitu unaomba.
Yaani kila kitu unaomba bro. Ah, tumia fursa huyu.
Sasa hii ndo tafsiri ya genge.
Sasa vipi kama ukazidisha mambo ndugu yangu?
Yeah. Amna chips moja.
Kwa hizo unapiga ngapi? Hizo unapiga ngapi?
Hizi za 2000.
Ese. Haya, hiyo hapo.
Hapo washikaji zetu Lekia pamoja na Kizumbi ambao walishiriki mwaka jana kwenye Chanuo, si ndio eh?
Ndio.
Yes, pengine watuambie wao kwenye yale madini ambayo waliyavuna kwenye summit. Kulikuwa kuna eneo la madini, kulikuwa kuna eneo la kilimo ambayo kilimo cha mazao yasiyo maarufu kanda ya Ziwa, si ndio? Lakini kulikuwa kuna fursa katika uvuvi wa vizimba. Tuanze na Madam Lulekia.
Yaani ni eneo gani ambalo alilielewa zaidi katika nani za mwaka jana?
Eneo gani ambalo ulilielewa zaidi? Ambayo sio maarufu kanda ya Ziwa.
Sio maarufu kanda ya Ziwa.
Madini. Haya, tuende kazi.
Eneo ambalo nililielewa ni eneo la mazao
Mazao ambayo sio maarufu kanda ya Ziwa, si ndio?
ambayo sio maarufu.
Ambayo alikuwa
Kwa mfano kuna nini?
Alielewa.
amesahau zao.
Ulielewa kiasi, si ndio? Sio vibaya. Kwa mbali, si ndio? Madam, tuambie wewe kwa upande wako, ulielewa eneo gani? Kwenye madini, kwenye mazao au kwenye uvuvi?
Asante mtangazaji. Mimi nilielewa kwenye mazao. Mazao ambayo sio maarufu kanda ya Ziwa.
Ndio.
Tuna mazao mengi kama ufuta, tuna mazao kama mbaazi. Mbaazi hazilimwi Shinyanga wala Mwanza.
Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo tulifundishwa kwamba tunaweza tukafanya hivyo, ukafanya fursa, ukajaribu na zao lile likafanikiwa kwa Shinyanga kuuza, kwa sababu sio kwamba mbaazi inalimwa tu Manyara au wapi, lakini kumbe na wewe ungeweza Shinyanga ukajaribu ukafanikiwa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilielewa kupitia mazao, kwa sababu sisi kanda ya Ziwa tumezoea kulima mpunga, pamba, mahindi. Kwa hiyo vitu kama vile tulikuwa hatujajifunza vizuri, tulipofundishwa kwa hiyo tulipata funzo, pamoja na kuwa hatujajaribu, lakini sijajaribu haya mazao ambayo sio maarufu, sijajaribu.
Haujajaribu zao lolote mama?
Mimi ni mkulima, nalima mpunga, nalima mahindi.
Ah. Unalima nini sasa? Aha. Sasa sio ulipata mwaka jana hiyo?
Ndio.
Ungejaribu sasa mwaka huu.
Mwaka huu nilishindwa kwa sababu ya hali ya hewa. Unajua sisi tunaenda na mvua.
Aha.
Mvua zilivyokata, nikasema unaweza ukajaribu alafu ukasingizia kwamba hali ya hewa sio nani, ukasingizia kwamba mazao hayajakomaa vizuri, ukajua kwamba labda Shinyanga kweli hatulimi ufuta.
Ah.
Kumbe hali ya hewa ingekuwa nzuri, labda ningelima, ningefanikiwa.
Sawa, pengine unawaambia nini wanawake ambao wanatakiwa kuzitumia fursa hizi ambazo ziko katika maeneo ambayo wanazunguka? Kwa mfano kama wewe ambavyo ni mmoja kati ya mashuhuda na umetuambia hapa umeweza kufanikiwa baada ya kuhudhuria kitu kama hiki. Wanawake ambao wapo katika jamii yako, una neno gani ambao unaweza ukawaambia?
Asante. Neno nitakalowaambia, wajipe moyo na kujipa ujasiri. Unajua sisi wanawake mara nyingi mpaka tuone. Ukishaona fulani amefanikiwa ndo na wewe unakimbizana.
Yeah.
Lakini kumbe ungesikia mapema ukawahi fursa, ingekusaidia sana katika biashara zako.
Okay.
Kwa sababu matangazo kama haya yanasaidia. Kwa sababu ukishafika ukatangaziwa biashara yako ni nzuri zaidi kuliko umekaa. Kwa hiyo sisi wanawake mara nyingi tunakuwa tumekaa, na unaweza ukatangaziwa ukaona kama vile hawa na wenyewe wananisumbua au wanapoteza muda. Kumbe ni kitu ambacho ungekifuatilia ingekusaidia.
Ingekuwa unyama.
Ndio.
Madam Lulekia.
Kwa hiyo wanawake wenzangu na washauri tu wasikate tamaa kwenye biashara wala wasichoke.
Okay, sawa.
Okay.
Asante sana, asante sana.
Wasikate tamaa. Asante.
Jamani, tuko hapa gengeni eh?
Yes, mimi nishakula zangu chips hapa. Samahani kwa kama nimekuboa kwa namna moja ama nyingine.
Hongera sana kwa kushiba. Ah, mimi hujanikwaza my dear.
I'm very sorry. Yes. Sasa nikimaliza hii na mia huku. Si ndio? Kila soda na wakati wake. Basi sawa, hapa gengeni bwana tuko na washikaji wengi sana. Nimemwona kwa mbali Madam Evelyn yule kule. Sasa uje. Njoo njoo. Hapa kama umefunga basi kuna nani hapa, viazi viko gengeni. Hapa kuna ndizi, utaenda unatengeneza futari yako vizuri safi kabisa. Mtelezo, na kuna vinywaji vingi hapa vya Jambo FM, si ndio? Vya Jambo Food. Karibu. Karibu hapa gengeni jamani. Eti eh? Ili genge lishanichanganya. Chips imepita pembeni. Mambo vipi? Uko fresh eh? Sikupati. Naomba tuzungumzie hii hapa. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Karibu gengeni.
Asante sana.
Unajisikiaje?
Niko poa kabisa. I'm happy to be here.
Okay. Karibu, unatumia nini wakuletee? Kuna chipsi, kuna Jambo Cola eh? Okay. Na kwenye nani mazao? Wakuletee viazi, kuna matunda pia. Jamani mleteni chochote tu sasa, hajasema mpaka saizi. Mleteni machungwa, leta nyanya, leta mchicha. Asienda kupika jioni futari. Ndizi eti. Ndizi unapenda?
Napenda.
Unachanganya na nini?
Utumbo, nyama ya ng'ombe, kuku. Yeah, nazi fulani hivi. Unashare Jambo Cola. It's amazing, yeah.
Okay. Kwa mbali pia nimemwona Boss Nixon hapa. Boss, karibu gengeni. Unyama. Karibu sana ise. Tukupishe. Hivyo anasema amechukua ndizi kwa ajili ya kwenda kupika futari. Yeah. Karibu sana ise. Unatumia nini boss? Kiepe changu kimeshaisha. Au unaweza ukakichapa hivyo hivyo.
Sasa mna vurugu sana yani.
Huyu bosi vipi tena? Amejaa. Bosi karibu sana, hii hapa.
Mambo vipi? Fresh. Aya, nimekaribia kama hivi. Naam.
Bwana hapa gengeni bwana tuko na Boss Nixon, lakini pia tuko na Madam Evelyn, lakini pia Lulekia yuko hapa, lakini pia mtaalamu kutokea Kizumbi Food yuko hapa kwenye hili genge kubwa kabisa, genge ambalo limesheheni vitu vyote. Hapo kuna mkate wa Jambo ambao ni mzuri, futru yako basi hakikisha mkate unakuwepo, si ndio eh? Ehe, na vitu kama hivyo. Kwa hivyo wanetu wa Ugali Promax, kama mnavyojua sisi ni wana wa mtaa, na ndio maana sasa hivi hapa tunasikika kutokea gengeni. Boss Nixon George, karibu sana.
Naam.
Kuna vitu vyako ambavyo tutahitaji kuvifahamu, lakini tuanze na Madam Eve kwanza, si ndio? Yes, Madam Eve, karibu.
Asante.
Uko fresh eh?
Niko poa.
Yes, nimebidi nianze na wewe kwanza.
Yani
Nina maana yangu.
Ndio.
Yeah. Mambo yanaendaje?
Yanaenda.
Si ndio?
Namshukuru Mungu.
Sawa. Kwenye chanuo, ili mwanamke aweze kushiriki chanuo, huwa ni vigezo gani ambavyo anatakiwa awe navyo?
Ndio. Kushiriki chanuo as in maonyesho au summit au in general? Okay. Kwa hiyo sisi kama Jambo Media, kwa sababu dhamira yetu ni kutengeneza fursa ambayo inawasaidia wanawake kufanya haya maonyesho kwa urahisi zaidi, wanufaike na maonyesho, kuonyesha bidhaa zao, kuonyesha ubunifu, si ndio?
Yeah. Okay, yeah.
Kushiriki na wanawake wengine, kujifunza kutoka kwa wanawake wengine, lakini pia kukuza mtandao wao wa kibiashara. Kwa hiyo si mchakato wetu ni mrahisi sana kwa wanawake wafanyabiashara mmoja mmoja ambao watapenda kushiriki kwenye maonyesho na kwenye summit pia siku ya tatu, wanatakiwa wachukue fomu za kujisajili, lakini pia kuna ada ya ushiriki. Kwa hiyo kwenye ada ya ushiriki, kwa mtu ambaye anashiriki kwenye summit peke yake, Ada ya ushiriki ni shilingi 30 za Tanzania.
Yeah.
Lakini kwa mtu ambaye ni mfanyabiashara anataka kuonyesha maonyesho yake pale Nguzo 8 tarehe 3 na tarehe 4 na pia ashiriki kwenye summit, basi huyo ada yake ya ushiriki ni shilingi 50,000.
Yeah.
Lakini kwa mtu ambaye anataka kufanya maonyesho tu lakini hataki kushiriki kwenye summit, basi gharama ni shilingi 30,000 na anatakiwa kuchukua fomu ya usajili hapa ofisini kwetu, lakini pia anaweza tu akapiga simu aka secure nafasi yake.
Ndio. Yeah.
Yes.
Sawa sawa. Tarudi kwako, si ndio eh? Yes. Boss Nixon. Mwaka jana kulikuwa kuna Chanuo. Yes. Karibu tuambie zaidi aim ya Chanuo huwa ni nini?
Mtoto ambao anasikia Chanuo, Chanuo ni jukwaa la uwezeshaji wa maendeleo. Ni jukwaa la uwezeshaji kwa mwanamke katika maendeleo. Sisi kama Jambo Media katika kuendelea kukuza ustawi wa jamii, swali letu kubwa lilikuwa ni namna gani tunaweza tukaplay part kubwa ili kuhakikisha kwamba hivi wanawake na wasichana wa kanda ya Ziwa wanapata maendeleo, na kupata maendeleo kutengeneze nafasi sasa ya wao kuweza kuyafurahia maisha fresh kila siku.
Ndio.
Na tukaangalia mwanamke na msichana ili aweze kufanikiwa anahitaji mambo gani? Kwanza anahitaji jukwaa litakaloweza kumwezesha, jukwaa ambalo litampa maudhui yatakayomsaidia yeye kuzishinda changamoto mbalimbali ambazo yeye kama msichana na yeye kama mwanamke anakabiliana nazo kila siku. Kuna changamoto nyingi za masuala ya elimu, masuala ya afya na masuala ya uchumi. Ili mwanamke aweze kuweza kufanikiwa zaidi, ni lazima aweze kufanikiwa kiafya, afanikiwe kiuchumi na apate maendeleo binafsi ambayo atamfanya aweze kufurahia maisha mazuri kila siku. Na hilo ndiko, na hapo ndipo ambapo wazo la kuja na jukwaa kubwa ambalo litaweza kuwaunganisha wanawake na wasichana wa kanda ya Ziwa likatokea. Tukaamua tutafute jina zuri ambalo litaweza kuwakilisha kitu kikubwa ama ile hadhi ya maendeleo ya mwanamke. Na ndio maana jina la Chanuo likaja. Kazi ya Chanuo ni zifuatazo. Kazi ya kwanza, inatengeneza njia ya kumfanya mtu aweze kutengeneza umbo la urembo fulani kichwani kwake. Na as we know, Chanuo utachana nywele kichwani. Kichwa kinawakilisha ile hadhi ama ile crown. Kiswahili crown tunasema taji la mwanamke na ukuu wa mwanamke.
Taji.
Na je, ili mwanamke aweze kuwa na hiyo hadhi ni nini anatakiwa kupata? Ni lazima awe na misuko inayovutia. Chanuo inatumika kama, sasa sisi tunadefine Chanuo kama ni tengeneza njia ya mafanikio. Mafanikio ndio ule urembo wenyewe katika macho ya nyama ambayo tunazungumzia, lakini katika dhana ya maendeleo tunayosema, Chanuo inatumika kama kifaa au kama kifaa kinachomsaidia yeye sasa kutengeneza njia au kinachochana njia, kinachotengeneza njia ili kuweza kutengeneza ile hadhi na yale mafanikio ambayo tunayazungumzia kwa mwanamke. Kwa hiyo ndio maana tukaja na jina linaloitwa Chanuo. Kwa hiyo Chanuo ni jukwaa la utoaji elimu inayomwezesha mwanamke kuweza kufanikiwa binafsi na aweze kuwa na maisha mazuri kila siku, bila kumsahau msichana hapo.
Okay, pengine kuna lazima mnapofanya tukio moja, mnapokwenda kwenye tukio jingine lazima kuwe na tathmini. Tathmini ikoje kwa Chanuo ya mwaka jana? Je, kile ambacho mlikikusudia kimefanikiwa na ni kipi hasa ambacho mmekitilia nguvu katika msimu huu?
Okay, swali zuri sana. Mwaka jana tulivyotambulisha jukwaa la Chanuo kwa mara ya kwanza kabisa, tulijaribu kusema kwamba ni nini tunataka kufanikiwa kwa mwaka huu, ili mtu akilisikia au atakapokuwepo katika jukwaa hili la Chanuo aweze kulielewa zaidi. Kwanza tukasema kwamba hivi sasa inabidi tuonyeshe tofauti ya sisi na majukwaa mengine yote ya uwezaji wa wanawake. Sisi tukaja kwa mara ya kwanza, msimu wa kwanza ukajikita katika kuonyesha fursa za uwekezaji ambazo mwanamke na msichana anaweza kawekeza na wakabadilisha maisha yao. Tunakumbuka mwaka jana pale Makindo tulikaa na zaidi ya wanawake 300. Tukaonyesha fursa za maendeleo katika maeneo zaidi ya 5. Tulionyesha katika eneo la kilimo, Tulionyesha katika eneo la madini, tulionyesha katika eneo la teknolojia na maeneo mengine. Wajibu tuliofanya sisi ni kwamba baada ya tafiti tuliona kwamba wanawake wengi na wasichana wengi wa kanda ya Ziwa wamekumbwa na ule mfumo dume kwamba wanaotakiwa kuendelea ni wanaume. Na watu wanaotakiwa kuziona hizi fursa ni wanaume. Na ndio maana ukiangalia maeneo makubwa sana ya kanda ya Ziwa, wenye biashara kubwa nyingi ni wanaume, wanawake ni wachache. Waliokomaa kama kina dadangu Alselia Lulekia, au wamekomaa wamepambana. Na ukikaa nao chini ukizungumza nao hapo wanakuambia tumepishana sana na huu mtindo wa mfumo dume, kwamba hizi kazi za kiume, hizi kazi za kiume. Lakini sisi tukasema hapana, mwanamke ili aweze kufanikiwa anahitaji kuziona hizi fursa. Tukachukua hiyo dhamana ya kuweza kuzionyesha, na sio tu kuonyesha, tukaweza kupata wataalamu mbalimbali ambao waliweza kuonyesha namna gani wanaweza kuingia na kuanza hizo biashara katika namna yoyote ile. Swali la tulifanikiwa kiasi gani? Mafanikio kwanza I think ni ambayo tumeyapata ni kwamba watu hawakuwahi kuwa na ile platform. Hawakuwahi kuwa na jukwaa kama lile. Majukwaa mengi yamepita kwenye kupeana moyo sana, lakini sio kuonyeshana fursa sana. Kufurahishana, yani kwamba ukiangalia majukwaa mengi ya wanawake yamejikita kwenye kumpa moyo, yani kumfanya mwanamke awe mtu aina fulani, lakini sio katika eneo la maendeleo. Lakini jukwaa lile pale kwanza lilimuonyesha mwanamke kwamba hivi ni nini unaweza kufanya, na hizi fursa sio za wanaume peke yao. Hakuna sheria ambayo inasema hivi fursa hizi ni za wanaume tu.
Yeah, sure.
Tukaonyesha pale kwenye screen. Wanawake, fanikio la pili ni wingi wa watu waliojitokeza. Lakini fanikio la tatu ni baada ya matokeo ya mkutano ule pale. Nadhani matokeo hayo ni pamoja na machanuo hao ambao tuko nao hapa leo. Lulekia tunamuona hapo. Of course yeye ni mjasiriamali na mfanyabiashara muda mrefu kwenye eneo la upambaji kanda ya Ziwa. Dada yangu hapo tunaona watu kama hao. Lakini na umesikia kabisa wao kutoa shuhuda kwamba namna gani mkutano ulivyowasaidia.
Yeah, sure.
Kwa hiyo sasa mwaka jana lengo letu kubwa lilikuwa ni kuonyesha ili wao wakimbilie, wazienendee zile nafasi ama zile opportunities ambazo tumezionyesha. Na tuliweza kutengeneza mark ama alama ambayo ilitu challenge kwa mwakani tufanye nini, au mwaka huu 2025 tufanye nini.
Okay.
Na nadhani mafanikio mengine ni kwamba hivi yale ya mwaka jana yametupa moyo kuweza kufanya kwa mwaka huu.
Kwa mwaka huu ahadi ni kubwa zaidi kuliko mwaka jana.
Yes, kwa sababu tunataka kudeliver kitu tofauti.
Yeah, sure.
Kama nilivyosema kwamba hivi jukwaa la Chanuo ni jukwaa la uwezeshaji kwa mwanamke na msichana. Na sisi wajibu wetu ni kutoa tu elimu. Lakini tunatoa elimu ambayo sio kila mtu anaonyesha.
Yeah, sure.
Yes.
Hatupeani moyo, tunatoa elimu.
Hatupeani moyo. Hatupeani moyo.
Yes, hatupeani moyo.
Sawa sawa.
Majukwaa mengi yamekuwa yakipongeza na sana sana wanapongeza wale wale kila siku, lakini pia wanafanya ushindani unakuwa mkubwa for nothing.
Yeah. Yeah.
So tukiwapa fursa watu wengine inakuwa ni nzuri sana. So turudi hapa. Tumezungumzia Chanuo iliyopita, tumezungumzia tuna plani kubwa inayokuja. So kitu gani hasa hasa kinatufanya tuwe kwenye event hii hapa? Leo kuna nini kinafanyika?
Kwanza nipongeze timu ya ubunifu kuweza kudeliver hii setup.
Yes.
Hii setup ukiangalia vizuri, tumejaribu kuchukua genge banda la dada fulani ambaye anapambania maisha fresh eneo la Ngokolo, eneo
Yes.
Yeah.
la Simiyu, eneo la Kigoma, eneo la Mara, eneo la Tabora na kote ambako Jambo FM inasikika, Geita, Mwanza, Katavi.
Yes.
Kuna wako wasichana wengi na wanawake wengi wenye setup za design hizi wanaopambana sana kuhakikisha kwamba vitu chochote unachokipata hapa ili waweze kuyatafuta maisha mazuri kupitia mtindo wa design hii.
Sana.
Mama ntilie na chai yake, kama mlivyokaa hapo mmepiga chai naona na uzuri na design amepatia sana.
Yeah.
Ukienda migawa mingi unakuta glasi zinawekwa kama zilivyowekwa hapo.
Hivyo hivyo.
Chupa zimekaa hivyo hivyo
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo yani.
na vinywaji hivyo hivyo. Ukiangalia nyuma yangu hapa kuna genge, setup zote zimekaa hivi hivi.
Yes.
Vibanda vya chips vingi, setup zimekaa hivi hivi, kama unakuta kuna kamti pembeni kako na kwa ajili ya kivuli bado.
Ili ukae hapo pembeni.
Ili ukae hapo na upate chips zako na vitu vingine viendelee.
Yeah.
Yeah.
Sasa setup hii inatuonyesha Ile inaonyesha ile hamu ama ule uhitaji wa mwanamke na msichana kufanikiwa.
Okay.
Lakini katika hatua nyingi ambazo tumezipiga ambazo ni hizi, hizi ni hatua za kawaida japokuwa zinasaidia. Kuna kitu kina miss ukiangalia hivi.
Yeah, sure.
Kuna kitu kimepunguka. Kuta kwamba kitu hiki ni cha watu wa aina fulani tu, ambao lakini kuna watu wa aina fulani wakiona wanaona mimi pale siwezi kupita. Uongo uongo.
Yeah, sure.
Kweli kabisa.
Wangapi hapa wamejaji vitu kwa sababu ya kuona tu kwamba pale hata chakula unakuta chakula ni kizuri sana, lakini kwa sababu tu ya mazingira ya miti, viti vilivyokakaa, sasa yaani anaanza kuleta ugonjwa hata kabla ya
Yeah.
Yeah.
hajafika. Atakwambia kwamba hivi, say pale chakula ni nikaumwa tumbo. Lakini hiyo ni dhana ambayo watu wengi, biashara nyingi za wasichana na wanawake hazijafanikiwa, hazijakuwa kwa sababu tu ya namna ambavyo wamefanya packaging ya maeneo yao ya biashara.
Yes.
Wamefanya hatua ya kwanza ya uthubutu ya kwanza ambayo ndio hii hapa hii. Sasa sisi leo kwa setup hii tunataka kuonyesha kwamba ni kitu gani ambacho kinatupeleka kwenye hatua nyingine.
Nyingine.
Kwa setup hii tulikuwa tunataka tuonyeshe watu wengi ama tuionyeshe dunia kwamba kwa staili hii biashara hizi nyingi zinazofanywa hivi kwa wasichana na wanawake ni ngumu sana kuweza kukua.
Mm. Yeah. Mhm.
Kuna kitu kinachotakiwa kuongezeka kutoka kwenye design hii na kuweza kuwafanya wakaweza kuwa ni wafanyabiashara wakubwa zaidi ama kuweza kutengeneza fursa za maendeleo zilizo kubwa zaidi.
Yes.
Na hii ni transition ama ni tuna change kutoka katika eneo hili. Maana ya mwaka huu ni kwamba hivi tunataka tu change kutoka kwenye eneo la muonekano huu na kwenda katika eneo la muonekano bora zaidi. Na ndio maana kama mwaka jana ilikuwa ni kuzionyesha fursa. Watu fursa wameziona, wamefungua mabanda ya chipsi, wamekimbia mashamba kwenda kulima mpunga, wameenda kulima kufanya vitu mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali. Lakini kitu ambacho kina sasa hivi ama kitu ambacho mwanamke na msichana anatakiwa kiwe nacho ni ubunifu
Ah, kweli kabisa.
Kwenye eneo hilo hilo.
Mm.
kwenye eneo lake ambalo ameshachagua. Kama
Yeah.
Yes.
unakumbuka mwaka jana msimu wa kwanza tulionyesha vitu ambavyo mwanamke anatakiwa avikimbilie ili aweze kuwa na maisha mazuri, ambazo ni fursa zenyewe.
Aha. Ambazo ni fursa sasa.
Ndo setup hizi.
Mhm.
Tumefanya tafiti, tumeona wasichana wengi, wanawake wengi wameona okay, sawa, tusikae majumbani, nijaribu kutafuta kamtaji kadogo, nipambanie ndoto ya kuwa kama Jambo, kama kuwa na wafanyabiashara wengine wakubwa.
Ndo vitu hivi hivi yani. Kabisa. Mm. Mm. Yes.
Basi nianze na mgahawa. Kwa setup hii nianze basi kuuza chipsi.
Mhm. Kwa hiyo fursa tayari wanayo, kitu ambacho hawana kwa sasa hivi wanapofeli ili wafike mbali ni ubunifu, na hicho ndo ambacho unakileta.
Wanazo. Yes, lakini kitu kingine kikubwa ni uongozi katika vile vitu ambavyo wamevianzisha.
Okay.
Kwa hiyo kwa mwaka huu malengo yetu makubwa tunachotaka kudeliver, mkutano wa mwaka huu unalenga kumuonyesha mwanamke thamani ya ubunifu katika kuendelea na uongozi.
Mm. Okay. Yaani hapo unapewa namna ya kubuni ili uweze kupata zaidi, alafu ukipata zaidi uweze kumanage.
Yes. Yes. Yes.
Yeah, sure.
Emerson, naomba uchukue hiyo Apple Crush. Jambo Apple Crush.
Man.
Ukiangalia hiyo Jambo Apple Crush, sawa?
Ndio.
Safari kabla ya kuwa hiyo Jambo Apple Crush, safari yake hiyo ilianza na tunda.
Yeah. Na naona liko hapa.
Sawa? Nataka nikuulize swali moja tu.
Ndio.
Apple moja linatoa juisi milimita ngapi? Mililita ngapi? Tunda moja la apple ambao unanunua 1000.
Epo moja linatoa mililita ngapi?
Hiyo haijaandikwa kwenye hiyo chupa.
Si, haijaandikwa. Jaribu kuwaza sasa. Kwa mafikirio yangu.
Kuna sehemu nataka tuelekee.
Kwa mafikirio yangu hapa ni yes, najaribu kuwaza, si ndio?
Mafikirio yako.
Linatoa mililita 300.
Unachotaka kumaanisha ni kwamba kwa wewe unavyomaanisha kwamba hiyo Apple Crush, Jambo Apple Crush moja ni ma apple mawili.
Yes. Sasa ukiongeza labda na mchuzi.
Hapo hamna mchuzi, usiweke mchuzi. Hapo mchuzi hamna.
Unazungumzia hii ambayo imetengenezwa ki professional kabisa, si ndio?
Umeweka neno professional, eh?
Ehe, ki professional. Lakini ile ki maskani maskani ndio ile lazima uongeze mchuzi kidogo.
Uongeze maji kidogo.
Maji nini una, lakini kwa hii hapa epo moja inaweza likatoa mililita au zikawa tatu labda.
Au nisikuchoshe sana. Nisikuchoshe sana. Embe moja linaweza likatoa juisi glasi ngapi?
Ndio. Embe moja. Mbili.
Embe. Na of course inategemea na ukubwa, sio?
Yeah.
Lakini unaweza kupata glasi ngapi za kunywa pale nyumbani? Glasi kama hiyo hapo iliko nyuma hapo.
Glasi moja tu.
Una uhakika?
Sasa inabidi isiwe nyepesi sana. Isiwe nyepesi sana.
Sasa sikiliza, inaweza hiyo ni smooth, hiyo sio juice. Afadhali ana ametusaidia. Maana yake ni kwamba hivi watanisaidia wakina mama hapa na wavulana ambao ni wazuri kwenye masuala ya upishi. Mimi binafsi embe moja zuri kubwa naweza nikatoa glasi mbili za juice ya embe.
Fresh.
Embe moja.
Fresh kabisa.
Embe dodo. Sababu kuna
Unaweza
Ile dodo bolibo.
maembe mengine si tudogo tu.
ukatoa glasi mbili. Maana yangu ni nini? Nakotaka kupeleka wapi Mason? Hii Mason nakotaka kupeleka. Hiyo sio kwamba juisi ambayo ya miyeyusho ya kuungaunga. Juisi proper kabisa.
Yeah.
Okay, hoja yangu ni nini? Hoja yangu ni kwamba hivi thamani, ubunifu unaongeza thamani ya kile unachokifanya.
Ndio.
Kutoka embe tunda ambalo ungekula kwa chumvi mpaka embe kuwa kinywaji ambacho unakunywa kwa glasi.
Ndio.
Kwa unachoenda kuuza, unauza glasi, unauza na kinywaji kilichopo ndani yake, lakini hautauza kwa bei ya 500 ambayo umenunua lile embe.
Yeah.
Utanunua shilingi ngapi?
1000.
Sasa hiyo ndo hoja.
Umeongeza 500 juu hapo.
Yeah.
Kwa hiyo ubunifu umeongeza thamani. Maana yangu ni nini? Mwaka huu tunataka kuwafundisha ama kuonyesha namna gani nguvu ya ubunifu inavyoweza kuongeza thamani ya biashara na nguvu ya ubunifu inaweza kuongeza thamani ya uongozi wako kwako mwanamke. Kwa hiyo focus yetu mwaka huu ni ubunifu katika eneo la katika maendeleo na uongozi.
Bonge moja la tagi hiyo itakuwa ni kitu cha tofauti sana.
Na ndio maana unakuta wali ule ule ambao unauzwa mgahawa namba 1 unauzwa 2500, lakini ukienda kwenye mgahawa namba 2 kipimo kile kile na wali ule ule unauzwa 3000, 4000.
Kipimo hicho hicho.
Ni kwa sababu ya ubunifu na namna ambavyo umejiweka.
Umeenda mbali sana Ana. Katika vibanda vya design hii ambayo tumeifanya, chips hiyo hapo ni 1500.
Yeah.
Tunakubaliana tunakataa?
Tunakubaliana.
Chips hiyo hiyo ukienda kibanda ambacho tayari yeye amesha apply ubunifu katika kutengeneza thamani, chips hiyo utanunua shilingi 2500 mpaka 3000 kavu.
Yeah. Yes.
Na hata hutaubisha.
Hautokataa.
Na kwa nini huwatubishi?
Ni kwa sababu yani the way tu ukifika thamani tu, yani ukifika tu unajua kwamba hapa thamani lazima iongezeke.
Hii maana yake ni nini?
Yeah.
Maana yake ubunifu unaongeza thamani katika jambo lolote.
Okay.
Yes.
Mimi nimeinyaka.
Kwa hiyo Ana kulijibu swali lako kwamba nadhani nimelijibu vizuri na umepata kile ambacho kinatakiwa kufanyika.
Sawa. Bosi.
Lakini pia imefanya nimeweza kudeliver moja kwa moja malengo yetu makuu ya mwaka huu ni nini? Ni hayo hapo.
Okay, kuna mwanetu hapa ametucheki hapa Boss Nixon.
Naam.
Amesema kwamba ile kampeni ya Chagua Jambo FM kitaa cha mama, mambo yako fresh sana, inasadifu vipi na hiki ambacho kinatokea leo?
Naam. Very good. Chagua Jambo FM, kitaa cha mama, mambo yako fresh sana. Inasadifu vipi na hii? Kitaa bila ubunifu mambo hawezi kuwa fresh.
Yeah.
Kwa hiyo ili kitaa cha mama kiweze kuwa kina mambo fresh sana, element ya kwanza ambayo tunataka kuipeleka mtaani ni kuhakikisha kwamba hivi wanawake na wasichana wote wana apply eneo la ubunifu, kwa sababu tunaamini kitaa cha mama ili kiweze kuwa na ile hadhi ya uchanuo, ni lazima ubunifu uweze kuchukua nafasi yake. Na ndio maana tunasema kwamba, ndio maana naweza nikamjibu kwamba hivi unapochagua Jambo FM, sawa, mwanamke au msichana, kupitia Chanuo kitaa chako wewe mama, wewe msichana, mambo yako fresh sana kila siku.
Chanuo raundi hii hapa taarifa zinasema itakuwa nguzo hiyo nguzo 8 ni kwenye maonesho. Kwa nini imekuwa nguzo 8?
Maonyesho, yes.
Mwaka jana ilikuwa mazingira. Yes, bustani ya nani ya mataa pale. Lakini si ndo panaitwa mazingira pale. Ah, kule basket kule. Ah, sawa.
Sasa kwani siruhusi kusahau? Ehe, twende.
Okay. Kwa nini Nguzo Nane?
Yeah.
Nguzo Nane kwanza ni uwanja wa Nguzo Nane uko karibu sana na soko letu Soko letu bora kabisa hapa mjini Shinyanga linalotupatia bidhaa za nyumbani na vyakula, si ndio?
Yeah. Mm.
Kwa hiyo hii ina maana kwamba kutakuwa na mtiririko mzuri wa watu, si ndio, ambao wanatembelea soko.
Yeah.
Hivyo itaongeza nafasi ya kushiriki pamoja na wateja, si ndio? Lakini pia ni eneo la kimkakati, au sio?
Yeah. Mm.
Kwamba miundombinu yake ni rahisi kufika, lakini pia ile circulation ya watu ni kubwa sana, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo mtu anapita, amesikia kelele, ni rahisi yeye kuingia na kuchungulia, si ndio?
Mm.
Lakini pia upatikanaji wake ni mrahisi sana. Iko Nguzo Nane iko katikati kabisa ya mji wa Shinyanga. Kwa hiyo hata miundombinu inaruhusu usafiri mrahisi wa watu kufika. Na kwa sababu pia like I said before, lengo letu sisi ni kufanya huu mchakato kuwa mrahisi na wanawake wafaidike 100%, si ndio? Kwa hiyo tumejaribu kufanya kila kitu kwa urahisi, kuanzia eneo la ushiriki wa maonyesho mpaka eneo la ushiriki wa summit.
Okay.
Yes, pamoja pia na gharama.
Mm.
Everything is made easy, so tunawakaribisha wote.
Okay.
Yeah.
Tunajua pia wanetu kitaani wanakuwa sometimes unajua kuna mtu anakuwa na mazingira magumu eh?
Ndio.
Anatamani kushiriki lakini sasa mkwanja unagoma, unakuja unagoma.
Ndio. Yeah. Yeah.
Kuna utaratibu wowote labda kwa wanetu kama hao?
Ndio, kuna utaratibu tumeuweka kwa wanawake ambao kidogo gharama inaweza ikawa tatizo, ile gharama ya ushiriki ile ya shilingi 30,000 kwa kila mmoja.
Mm.
Kwa hiyo mchakato ambao tumekuja nao ni kwamba wanawake wa mtaani ambao hawatoki kwenye taasisi na wanatamani kushiriki wanaruhusiwa kujiunga kwenye kikundi cha watu watano kwa gharama ya shilingi 100,000 tu, na wanaruhusiwa kushiriki na sisi.
Mm. Yeah. Mm.
Yes.
Okay. Iba dakika za kutosha kwa washikaji zetu the Booster. Sasa Madam Eve, kwa haraka haraka utukumbushe tarehe ya maonesho, lakini pia utukumbushe tarehe ya summit, si ndio?
Yes. Ndio. Ndio.
Lakini kama kuna kitu kingine chap chap tukumbushe pia.
Okay. Tarehe ya maonyesho pale Nguzo Nane ni tarehe 3 na tarehe 4, na tarehe ya summit ya Chanuo ni tarehe 5.
Yeah.
Lakini mimi nitaka kugusia kitu kimoja ambacho natamani kukisisitiza kwa washiriki wetu wa maonyesho siku ya tarehe 3 na tarehe 4 pale Nguzo Nane.
Ndio.
Kama alivyoongea Boss Nixon kwamba kwanza ubunifu ni kitu cha muhimu sana kwenye kuleta ladha kwenye biashara, si ndio? Kwa mimi nawaomba watakaoshiriki wajipange kidogo, waje na vitu kadhaa. Tunasemaga business cards ni kitu cha kizungu lakini ni kitu cha muhimu sana. Waje na business cards ambazo zinaonyesha namba zao za mawasiliano, lakini pia eneo ambalo biashara yao inapatikana. Lakini pia watengeneze mfumo wa kuchukua mawasiliano kutoka kwa wateja ambao watakuwa wamevutiwa na biashara zao, kwamba right after maonyesho wanaweza kuwafanya nini? Kuwa check, si ndio? Na uhakika hata mama hapa, mama Kizumbi Food hawezi kuja kwenye maonyesho bila vitu kama hivyo. Mafanikio lazima ujipange, huwezi kukutana na fursa ya mteja na ukamwacha aondoke without kuchukua vitu kama hivyo. Kwa mimi nawaomba na nawahasa wanawake wafanya biashara mmoja mmoja wa kwenye vikundi, this is a very good platform. Karibuni sana sana sana.
Yeah. Hii ni platform nzuri sana na karibuni sana sana eh. Madam Eve anachapa Kiingereza sana, lakini sio kesi, sio deni, sisi wenyewe ni wanyama tu. Jamani, kwa haraka haraka Madam Lulekia, tuambie neno lolote lile la kumwambia mwanamke ambaye ana matarajio na ana hamu ya kushiriki Chanuo ya awamu hii.
Kwa wanawake wote na wenye biashara mbalimbali, hiyo ni biashara ndogo, hiyo ni biashara kubwa, naomba watumie fursa hii ya Chanuo iliyoandaliwa na Jambo FM ili waweze kuendelea kuonyesha biashara zao na vile vile waweze kujifunza kutoka kwa wengine. Wanawake wadhubutu, wasikate tamaa na wasikatishwe tamaa na mtu yeyote.
Madam Kizumbi.
Asante mtangazaji, sitakuwa nyuma na mwenzangu Lulekia, ni yale yale kwamba wanawake wakimbilie fursa, wakimbilie watakaposikia matangazo siku ya maonyesho, wanakaribishwa viwanja hivyo vya Zimamoto. Tutakuwa pale, hata mimi nitakuwepo. Pamoja na kuwa tunatangaza biashara zetu kupitia maonyesho hayo, unatangaza biashara yako pia.
Pia unajipa ujasiri wa kuonana na watu tofauti tofauti, kuona wenzako wanafanya nini na wewe ufanye nini.
Watu inabidi wafahamu kwamba tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaleta mabadiliko makubwa kutoka mwaka jana mpaka mwaka huu, lakini watu inabidi wafahamu lengo letu kubwa ni kuona kwamba wanawake na wasichana wanakuwa na maisha fresh kila siku, na ndio maana tumeanzisha platform hii hapa ili kitaa cha msichana wa kanda ya Ziwa, kitaa cha mama wa kanda ya Ziwa, mambo ya fresh sana kila siku.
Bana, asanteni. Sisi ni Ugali Promax, Imasoni hapa alikuwepo Dr. Jose pamoja na Anna Donald, DJ Shira, respect kwako, lakini pia DJ Queen Dat, unyama ni mwingi. Bye bye.